Hello Tanzania, habari za muda na wakati huu hapa. Jina langu ni Patrick Temba, mwenye jukumu tu la kuhakikisha ninakupatia wewe habari zote pale tu zitokeapo. Sasa ili uweze kupata habari zetu kwa urahisi zaidi, tafadhali hakikisha umesubscribe. Na unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii. Subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. On point sasa ni kwamba inaaminika kila kabila lina mila na desturi ambazo mila hizo na desturi huleta au kutengeneza imani fulani ndani ya watu. Kuonekana kwa ndege aitwaye bundi huchukuliwa na utambuzi mbalimbali kutokana na imani za watu husika. Pia kuonekana kwa bundi ni swala ambalo wengi huchukulia kwamba ni ishara mbaya na huogopwa pia na baadhi ya wengi. Sasa kitu ambacho kimewashangaza wengi ni baada ya Januari 29, ndege anayeogopeka na kupewa sifa ya ishara mbaya na wengi, bundi alionekana ndani ya ukumbi wa bunge asubuhi. Na kilichozidi kuwashangaza wengi zaidi ni kwamba haikujulikana bundi huyo aliingia vipi bungeni, kwa kuwa bungeni huwa ni sehemu inayolindwa na kuangaliwa na wengi, na pia ni sehemu safi isiyo na pa kuweza kupita bundi huyo. Inadaiwa baada ya bundi huyo kuonekana, walinzi wa bunge walijaribu kutaka kumfukuza ili kumtoa, ila bundi hakutoka bali aliruka huku na huku. Inadaiwa na kusemekana kwamba baada ya muda fulani bundi huyo alitoka au kutoweka ndani ya ukumbi wa bunge bila kujulikana alipita wapi. Na cha ajabu tena, inasemekana jioni tarehe hiyo hiyo bundi huyo alionekana tena pale pale bungeni. Mtazamaji wangu, sasa baada ya hayo yote, tuliwasogelea wananchi mbalimbali ambao walitoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuonekana kwa bundi huyu ndani ya ukumbi wa bunge jijini Dodoma, wengi wao wakihusisha tukio hilo na imani za kishirikina. Jumatano Januari 30, 2019, Mwananchi limeuliza swali katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Swali linalosema, je, bundi anapoonekana inaashiria nini? Kufuatia swali hilo, wananchi mbalimbali walitoa maoni yao. Ikumbuke kuwa bundi huyo alionekana bungeni Januari 29 na spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai aliwatoa hofu wa bunge kuwa ndege huyo kuonekana ni jambo la kawaida, lakini jioni ya siku hiyo hiyo ndege huyo alionekana tena ndani ya jengo la bunge. Katika mtandao wa Facebook, Abduli Mngwale amesema ina maana walichokiazimia hakikufanyika, hakikuwa sahihi. Matokeo yake yataonekana ndani ya siku 21 na baada ya kuidhinishwa. Kwa wale ambao hawajawahi kumuona bundi, ni ndege mwenye kichwa cha paka. Charles Shayo amesema kule kwetu Moshi bundi ni ishara mbaya. Akija kulia nyumbani kwako inaashiria habari za kifo, huenda kitatokea maeneo hayo kwa wanaoamini hivyo. Christian Sale ameandika, inaashiria kiongozi mkuu wa wote wa mahali hapo anapotua bundi atakufa akiwa amesimama bila kuumwa. Kwa hiyo kama yupo ajikabidhi mikononi mwa Mungu ili aelekee peponi. Akishupaza shingo ataenda jehanamu. Kennedy Manengo ameandika, Tanzania tumepeleka imani zetu kwenye imani za kishirikina, ila kwa nchi zilizoendelea wao wangeamini kwenye teknolojia ya ujasusi, na hapo ndipo tunapotofautiana na wazungu. Katika mtandao wa Instagram wananchi pia walitoa maoni yao. Yahaya Abraham ameandika, atakufa mtu mkubwa hapo. Deogratias Luhulula ameandika, mara nyingi huwa ni huzuni na muda si mrefu basi kutatokea huzuni, yaani msiba. Bundi ni ndege ambaye huwa anasikia harufu ya mzoga wa mtu kabla hajafa. Maana mwanadamu mpaka siku anakufa huwa anaanza kuumwa taratibu na hatimaye kifo. Hivyo hapo bungeni kuna mzoga, tusubiri, ameandika Mbeti Mbeti. Katika mtandao wa Twitter, Steven Kiando ameandika, kwa kawaida bundi ni ndege ambaye anafanya mawindo yake muda wa usiku. Kwa ishara ya bundi kuonekana ndani ya bunge, wanatafakari moja ya ishara mbaya. Kigera Kigera ameandika, haiashirii kitu chochote, wanaweza ishi kwako kutokana na mazingira rafiki. Mimi ninapoishi pana miti mingi sana na bundi wa kumwaga, tunaishi vizuri, wao juu ya mti, mimi chini. Aliandika Kigera Kigera. El Diablo amesema, niliipata sehemu wanasema binadamu unaweza kufa lakini ukiwa hai for almost 2 weeks.
So maeneo ambayo bundi wanaenda lazima wanakuwa wameshainusa harufu ya mtu mfu, so wanamvizia kama mzoga, na ndiyo dhana ya uchuro wa bundi ilipotokea. Mtazamaji wangu wa Limo Media, hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi kutoka katika mitandao ya kijamii. Je, wewe una lipi la kusema juu ya kuonekana kwa bundi bungeni? Au wewe unaamini nini? Sasa cha kufanya niandikie komenti yako hapo chini juu ya unachoamini wewe, na mimi nitaisoma. Nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media, asante.